Kukaa nayo. Kwa nini unakataa? Uje Yesu akupe tiba, akufungue vifungo hivyo, uwe salama mwanamke na we mwanaume, maana jini linaoa hata mwanaume. Unafikiri kwa nini wanawaita sijui nini mashoga? Manake pepo limezidi. Nimeona wewe na wewe ni mwanamke, wewe mwanaume, na wewe ni mwanamke, uolewe na huyu mwanamke mwanaume mwenzio, na wewe unalemba lembo na vana unapaka na wanja na maleni, alafu unatembea. Shetani, acha ushoga, acha usagaji kwa jina la Yesu, maana hukumu ya Sodoma itakuja iteketeze watu na futilia mbali. Leo Watanzania wakatae ushoga, waache kuwa masagaji, wageuke wamwamini Yesu Kristo atawale. Lini shetani linavuruga dunia nzima. Ndio maana wengine wanakubali wameshakamatwa, hawajiwezi, hata kama wamesoma, hata kama wana degree, hata kama ni wanasayansi, lakini ni mshoga tu, ni mshoga tu, amefanywa mwanamke, anaharibiwa heshima yake. Vipi we mwanamke mwenye nguvu? Tena watu wa Kyela ni wastaarabu bwana. Leo vipi unakuwa shoga na wewe unaolewa na mwanaume eti, na mwanamke naye anaolewa na mwanamke? Akili imo sawa sawa hapo? Acheni jiponye, acheni Watanzania kuolewa na shetani. Yule ni shetani ndani ya mtu.